Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Habari za leo, habari za asubuhi. Bila shaka ni wakati mwingine kumshukuru Mwenyezi Mungu karimu kwa kutuamsha salama. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamina. Ndugu zangu wadau na wapenzi wa Dr. Shaban Kagufa katika sehemu mbalimbali, leo ni maendelezo au tunaendeleza katika yale ambayo tunayotamani kuyaendeleza na watu waweze kuyaelewa. Ndugu zangu, katika siku ya leo hasa tutazungumzia habari ya wanasiasa, tutazungumzia habari ya wasanii, tutazungumzia habari ya wafanyabiashara. Ni wakati wa wewe kutega masikio yako vizuri, na ni wakati wa kufaidika, na ni wakati wa kuweza kuzitumia dawa hizi ambazo utaelekezwa ili ziweze kukusaidia. Ndugu zangu, tutambue wakati huu ni wakati ambao sasa tunakaribia kuingia kwenye masuala ya siasa. Tukizungumzia siasa, ni habari ya maisha ya Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Maana bila siasa hatuwezi tukapata uongozi uliyetukuka, na bila siasa pia hatuwezi tukayaendeleza maisha yetu. Kwa hiyo siasa ipo katika mfumo wa maisha ya mwanadamu, iwe ni nchini Tanzania na duniani kwa ujumla wake, au ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu yangu mwanasiasa, umekuwa ukipata shida sana, unahangaika sana. Sasa kwa ujio wa Dr. Kagufa usipate shida. Ndugu yangu mwanasiasa, najua mnavyohangaika wakati wa siasa. Mnahitaji kupata watu wengi, mnahitaji kupata wanachama wengi. Ni wakati wa mafanikio yako. Ndugu yangu msanii, wale wasanii mnahitaji mnapoingia katika kumbi zile za michezo yenu, muwe na wapenzi wengi, muwe na wadau wengi. Ni wakati wa kuweza kufanikisha wale watu unaowahitaji ambao ndio wadau wako. Ndugu zangu wafanyabiashara, mlio wengi sana mnapata shida katika masuala ya biashara. Una mtaji mkubwa sana, umefungua duka kubwa, aidha wewe unasafirisha biashara mbalimbali. Kuna wale watu wananunua magari kutoka Dubai, wananunua China, wanaleta nchini Tanzania na nchi zingine, lakini analeta biashara yake, hakuna wateja. Sasa ni wakati wa kuweza kufanikisha mambo yako, tena bure, bila gharama yoyote. Kazi yangu mimi ninafundisha bure, kazi yangu mimi ninatoa dawa zangu bure. Mafanikio yako wewe basi ndio mafanikio yangu, sababu ninaamini wewe huna uwezo wa kunilipa, ila isipokuwa nalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, dunia hii tunapita. Wapo walioanza katika dunia hii lakini leo hawapo. Leo tuna karne ya 21. Kwa hiyo vizazi na vizazi vilipita. Naam. Kwa hiyo ninaamini mimi na wewe leo tutaondoka na kutakuwepo na vizazi vingine. Kwa hiyo naamini wewe huna uwezo wa kunilipa isipokuwa atakayeweza kunilipa ni Mwenyezi Mungu. Lakini pia tukumbuke kila mja ataulizwa na Mwenyezi Mungu katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amemruzuku nacho. Wewe ulikuwa ni mfanyabiashara, katika biashara yako wewe uliwasaidiaje watu? Kwa sababu kumbuka, unapofanya biashara ukumbuke kuna wajane, kuna mayatima, kuna watoto wadogo. Uliwasaidiaje? Allah atakuuliza. Kama wewe ni polisi, wewe katika kazi yako hii uliwasaidiaje watu? Mwenyezi Mungu atakuuliza. Wewe ni mwanasiasa, ni mbunge, utaulizwa katika ubunge wako wewe ulitumikiaje nafasi yako? Utaulizwa. Kwa hiyo kila mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ataulizwa na Mwenyezi Mungu katika nafasi aliyoweza kuruzukiwa nayo. Kwa hiyo mimi nimeanza, sina majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimeanza kukamilisha au kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwa kuwafundisha watu na kwa kuwaelekeza dawa ambazo ni halisia. Sasa wewe ndugu yangu ambaye bado unaona dunia hii utaendelea kuwepo, basi hiyo ni kazi kwako. Ndugu zangu, tunapoizungumzia tiba asili tunaizungumzia kwa mapana yake. Ni tiba ambayo ilikuwepo kabla yetu sisi, mababu na mababu walikuwa wakifanya shughuli hizi, na ndio tiba mama ambazo zilitusaidia na zikasaidia watu wengi Kufikia leo hii mtu wengine kuwepo na wakawa hawana maradhi, lakini walipatikanwa au walipitia katika tiba asili ambayo ndio tiba mama. Naam. Kwa hiyo mwanasiasa, naomba nisikilize vizuri sana. Ndugu yangu wewe msanii, nisikilize vizuri sana. Wewe mfanyabiashara, nisikilize vizuri. Lakini pia hata wale wakina mama wanaohitaji kupata wapenzi walio wazuri, wapenzi wenye uwezo mkubwa. Naam. Aidha, wakati mwingine katika wale ambao wanahitaji kudumisha ndoa zao katika wale waume zao. Kwa hiyo ni wakati wa kunisikiza vizuri. Ndugu zangu, kuna kitu kimoja kinaitwa mnyaa. Wa Tanzania na sio Tanzania, ukisema neno mnyaa inawezekana wengine wanajua, wengine hawajui. Lakini mnyaa huu wengine wanaita gundi. Naam. Wengine wanajua na wengine hawajui. Sasa tutakwenda kwa vitendo tujue mnyaa ni kitu gani. Naam. Na mnyaa huu kwa nini ulikuwepo? Kwa nini upo? Kazi yake ni nini? Hapo ndio natakiwa utege masikio. Huu unaitwa mnyaa. Lakini mnyaa huu ukikata kuna utomvu. Maana yake ule utomvu unapatikana gundi. Yaani kama una barua yako unaweza kaandika, na wazee wetu walikuwa wakitumia hivyo kabla ya mitandao, kabla ya mitandao kuja, kwa maana watu kuwasiliana kwa simu, walikuwa wakitumia kuandikiana barua, alafu ile barua anakuweka kwenye bahasha, anakata ule utomvu wake, anagundisha, kwa maana ya gundi. Naam. Kwa hiyo mnyaa huu una makusudi, una kazi nyingi. Huu mnyaa unaoona una kazi nyingi. Sasa hii ndio habari ya mjini leo tunazungumza. Hii dawa inayotokana na mnyaa ni dawa kubwa sana ambayo duniani wenye kufahamu wanajua habari ya mnyaa ni nini. Mnyaa huu kazi yake si kwa ajili ya kugundisha tu hizo barua, lakini mnyaa huu una kazi nyingi sana hata katika masuala ya matibabu. Lakini kiboko yake ni kwa ajili ya masuala ya siasa, kupata watu wengi. Maana yake unapata watu wengi na wanatulia na wanakuwa na kuelewa nini unachokizungumza. Kwa hiyo mnyaa huu tutahitaji kupata nini? Tunapata mizizi yake, kwa maana ya unafunda unga wa mti huu, yani wa mzizi wa mnyaa. Unachimba mzizi wake, alafu unaanika, unatwanga, unapata unga wake. Tunaendelea. Umeshaona mnyaa. Lakini baada ya kupata mnyaa ni kitu gani ambacho kinatakiwa kiingie pale? Utaingiza dawa moja hapa. Hii dawa inaitwa kasela. Dawa hii inaitwa kasela. Unapata dawa inaitwa kasela. Na kasela hii hupatikana katika, kwa Tanzania hupatikana katika maeneo sehemu mbili. Unapata maeneo ya Tabora kule, alafu pia maeneo ya Dar es Salaam. Iko kasela ya Pwani na kasela ya Tabora. Alafu unapata dawa moja inaitwa mpendapenda. Huu mti unaitwa mpendapenda. Yaani hata kama mtu alikuwa hataki kukupenda, maana yake unamlazimisha akupende. Na hii hana ujanja. Awe ni mke wa ndani, awe ni mpenzi wako wa nje unayemtafuta, unataka unamlazimisha akupende, atakupenda kweli kweli. Huu unaitwa mpendapenda. Lakini baada ya kupata huu mpendapenda, kwa hiyo unapata unga wa mnyaa, kwa maana mizizi ya unga wa mnyaa, unapata mpendapenda na kasela, dawa tatu tumezungumza. Lakini kitu kingine unakwenda kutafuta maji tisa. Haya maji yanaitwa maji tisa. Kwa nini akaitwa maji tisa? Haya yanaitwa maji tisa. Sawa sawa, angalia vizuri. Au mawaridi tisa. Maji tisa au mawaridi tisa. Naam, haya maji tisa ukumbuke ndani yake kuna maji ya Zamzam. Katika maji haya kuna maji ya Zamzam. Lakini katika maji haya imekusanya maji ya mito tisa au bahari tisa wengine wanaita. Yaani kuna maji ya bahari kuu, lakini kuna maji ya Zamzam, lakini kuna mito mingine kama huko Jordan na sehemu zingine. Lakini wakakusanya maji ya mito tisa. Tunazungumzia maji ya mito tisa. Kwa hiyo haya yanaitwa maji tisa. Lakini katika uchukuaji wa maji haya kuna utaratibu wa kuchukua maji haya. Kwa sababu sio mada yetu, tutazungumzia siku nyingine. Lakini haya maji yanachukuliwa kitaalamu sana. Na katika mito inayochukuliwa kama hivyo huko Jordan kule, ni mito ambayo ina sifa zake na imetajwa katika vitabu. Kwa hiyo haya maji yanaitwa maji tisa. Lakini baada ya kuchukua maji hayo, Kuna vitu vinakuja kuingia ndani yake. Hayo maua waridi kama unavyoyaona, haya ni maua waridi au maua rose, yanaingizwa kitaalamu. Kuna mfumo wa kuyachanganya haya maji ili sasa yaweze kukamilika, ili kuweza kuyaita maji tisa au maji waridi au maji waridi au mawaridi tisa. Kama unavyoisoma hapa utakuta imeandikwa mawaridi tisa, mawaridi tisa. Maana yake ndani yake pia kuna maua aina mbalimbali, nayo yalichumwa katika mfumo wa aina tisa. Kwa hiyo haya maji yana nguvu kubwa sana, utachanganya katika dawa yako. Lakini kitu kingine unakwenda kuchukua Gift of Zanzibar. Watu wengi huitumia kama sehemu ya manukato ya ndani katika nguo zao au mwili wao. Wanachukua maji, wanachukua perfume hii kwa ajili ya kujipulizia. Lakini kilichomo humu kuna vitu vingi sana ndani yake. Kuna vitu vingi sana ambavyo hatuwezi kuvitaja kwa sababu ya muda. Naam. Kwa hiyo unachukua Gift of Zanzibar kama ilivyo, unachukua nusu yake, alafu unachukua maji ya lita 20, unachanganya dawa zako. Sasa unachanganyaje? Naomba unisikilize tukamalizie habari yetu. Kwa hiyo ukishachukua unga wa mti huu, maana yake unachukua vijiko viwili, unaweka ndani ya maji ambayo maji hayo ni sawa na ujazo wa lita 20. Mpenda penda unachukua vijiko viwili, unaingiza ndani ya maji yako. Alafu unachukua unga wa kasela vijiko viwili, unaingiza ndani ya nini? Ndani ya maji yako lita 20. Haya maji tisa unanunua kama yalivyo hivi, unamimina maji yote ndani ya maji yako ya lita 20. Alafu unachukua hii perfume, unachukua nusu yake, usiweke yote, unachukua nusu yake unajaza ndani ya maji ya ndoo ya lita 20. Kumbuka hii ndoo ya lita 20 ambayo uliotengeneza maji yake si maji ya kuoga siku moja. Haya maji inatakiwa uyahifadhi vizuri, alafu unakuwa unayaoga kwa kila siku mara moja kwa manuizi maalumu. Mimi ni mwanasiasa, nahitaji napoingia katika ulingo wa siasa, basi watu wote nachokizungumza wanipende na watu wanikubali, na katika siasa niweze kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, niweze kupata kura nyingi. Unanuia hivyo, lakini utaioga ndoo hii kwa muda wa siku 7. Wale wafanyabiashara unatumia kuoga maji hayo, lakini mengine unachukua kidogo kwa ajili ya kuosha maeneo yako ya biashara, kuwaita watu waweze kupenda biashara yako. Wale mama zetu wale wanaohitaji wapenzi wao, unahitaji mpenzi wako, basi watumia kuioga dawa hiyo ili wewe unapopita upendwe. Na angalia, maana yake wakati huo dada yangu ukitumia dawa hiyo, ninakusihi sana na kuomba sana, ni vizuri ukaitumia kwa mpenzi mmoja, kwa sababu vinginevyo watakao kupigia simu, watakao kuhitaji ni wengi sana, na utaona wanakusumbua kweli kweli. Kwa hiyo ujue dawa hiyo ukiitumia, basi ujue umekaribisha usumbufu, watakusumbua sana. Popote pale utakapopita wewe utasumbuliwa na watu, kwa sababu dawa hii ina mvuto mkubwa sana. Dawa hii ni gundi. Kama ulivyoona tunavyozungumzia gundi kwamba mnyaa huo una asili ya gundi, basi kumbuka umetengeneza gundi, yaani unagundisha watu kupitia dawa hii. Watu watakupenda sana, watu watakung'ang'ania sana. Ndugu zangu wasanii, tunawapenda sana, tunawapenda sana kwa sababu mnafikisha ujumbe kwa Tanzania, sio kwa Tanzania. Ila ushauri wangu ni mmoja tu, fikisha ujumbe kwa Tanzania, lakini ukumbuke Mwenyezi Mungu pia yupo. Wale wasanii wa zamani walikuwa wakifanya maigizo mazuri ambayo baba na mtoto wanaweza kaangalia ile video nzima wakafurahi. Lakini leo ninyi mnafikisha ujumbe mkiwa mmekaa utupu, mnavaa nguo zisizostahili. Haya, hii ni kukiuka maadili ya Kitanzania na sio maadili ya Kiafrika. Kwa fikisheni ujumbe kwa Tanzania na wasiokuwa Tanzania mkiwa mmevaa nguo vizuri kabisa, tutawapenda sana. Tofauti na kufikisha ujumbe mkiwa mmekaa uchi, haipendezi na wala haifai na wala sio asili ya Kitanzania wala ya Kiafrika. Naam, tunawapenda sana. Lakini pia jaribuni kuangalia history ya wasanii wengi waliopita. Wapo wakina Mzee Majuto wale, wapo wakina Selemani Mbwembwe, wale walikuwa ni watu wanafikisha ujumbe, lakini wakiwa wamevaa nguo ambazo zina heshima. Unatamani kuona ule mkanda wake, lakini pia unatamani kurudia tena. Kwa hiyo kuna wasanii waliopita, ni vizuri mkawa mnachukua ile kopi yao, alafu mnafanya hivyo ambavyo inapaswa kuwa, ili kusudi tuweze kuwapenda zaidi na zaidi. Lakini kwa sasa mimi siwezi kasifia msanii hata mmoja.
Kwa sababu sanaa yenu imekiuka maadili kabisa, kwa sababu mnakaa uchi. Kwa namna hiyo Mungu hapendi, na mimi siwezi kasifu vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hapendi. Naam. Kwa hiyo tunawapenda sana, tumieni dawa hizi, lakini badilikeni. Wanasiasa tunawapenda sana, kwa sababu bila ninyi wakati mwingine maendeleo tusingeweza kuyapata. Tunawapenda sana na ndio maana tunawaletea dawa hizi bure. Fanya siasa yako vizuri kabisa na iwe siasa ya amani. Naam, tunawapenda sana na msidanganywe na watu kwamba kuna dawa sijui mtu na watu mnadanganywa, mnapelekwa kwenda sijui kuzimu. Hakuna habari ya kuzimu, hakuna habari ya kuzimu. Dawa ni hizi hizi, tengeneza dawa hizi ambazo tumekuonyesha ili uweze kufanikiwa zaidi. Wala hakuna utajiri wowote ambao unapitia viungo vya watu au utajiri ambao unaleta madhara makubwa ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Hiyo habari ni uongo kabisa na tunaikemea na Mwenyezi Mungu ailaani kabisa. Naam, tutumie dawa zetu hizi, lakini kwa wale wafanyabiashara dawa ya uvuto ndo kama hiyo. Ndugu zangu, wanasema wataalamu kwamba palipo mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Ni wenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania, napatikana mkoa wa Mwanza. Naam, mimi kazi yangu ninatoa na ninafundisha bure. Naam, ninajua wako wanaopenda na wasiopenda, lakini mimi natekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, nafundisha bure. Ukihitaji ushauri, hebu nenda moja kwa moja YouTube, kaandike Dr. Kagufa Herbal Medicine. Pale kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Nenda ka subscribe pale, unakuwa umenipa nguvu. Lakini pale utaona kuna kengele, bonyeza kengele ili kusudi uendelee kupata vipindi vya Dr. Kagufa anayefundisha bure. Naam, lakini si hivyo tu, unaweza ukatamani kupata ushauri, lakini utanipataje? Basi tumia kupiga simu. Kwa walioko nje ya nchi, unaanza na alama ya jumlisha, alafu unaenda 255, alafu unakwenda 762626975. Narudia, unaanza na alama ya jumlisha 255, alafu 762626975. Kwa Watanzania basi wewe unakwenda moja kwa moja kwenye alama ile ya 0762626975. Naam, utapiga simu tu kwa ajili ya mimi nikushauri, lakini dawa hii niliyokupa imekamilika kabisa. Katengeneze na uweze kufanikiwa. Na watakieni mafanikio yaliyo mema ili mfanikiwe nami niweze kupata thawabu. Ninashukuru sana. Katika darasa tulizungumzia habari ya dawa inayotokana na maji ya mua. Wengi wamenipigia simu na wamefanikiwa, alhamdulillah, na wengine wameniahidi zawadi. Naam, kuna mtu mmoja wa South Africa ameniahidi kwamba Dr. Kagufa, nitakuletea gari nyumbani kwako. Basi nami nasema ahadi yake aliyoahidi, Mwenyezi Mungu aendelee kumfungulia milango ya kheri, na ahadi ni deni aweze kutekeleza, kwa sababu mimi sikumwambia nataka, ninaomba, la, aliniahidi mwenyewe. Kwa hiyo nami namuombea dua njema, Mwenyezi Mungu amjalie aweze kutekeleza ahadi yake. Naam, baada ya hapo tuendelee kufuatilia vipindi vingine vinavyokuja. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini kabla ya kumaliza, ninaweza nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania wasiokuwa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, tujivunie wengine kuwepo katika nchi ya Tanzania, lakini tutumie nafasi hii kuwaombea viongozi wetu dua njema kwa kazi kubwa wanayoifanya. Hakika tunaona matunda katika nchi yetu ya Tanzania, tunaona matunda makubwa sana. Naam, wewe mwenye macho huwezi kuambiwa tazama. Naam, isipokuwa kwa yule ambaye ana ulemavu wa macho ndio tunamwambia kwamba nchini Tanzania kumenoga, barabara zote zinapitika tena kwa kiwango kikubwa. Naam, nchi yetu imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Tunamshukuru sana Mungu, lakini tunawashukuru viongozi wa serikali. Lakini pia wale ambao hawaishi katika nchi ya Tanzania, hebu njoo Tanzania uangalie vivutio. Tuna vivutio vingi sana. Kuna watu wengine hawajui kama nchi yetu ya Tanzania kuna sehemu ukifika, sawa, kuna maji ya moto. Yaani wewe unateka yale maji alafu unapoza na maji ya baridi unaoga. Maji hayo yanapatikana. Ukienda katika mkoa wa Rukwa utakuta kuna maji ya namna hiyo na sehemu mbalimbali. Tuna miti mirefu, tuna miti mizuri, lakini tuna mbuga kubwa, tuna wanyama aina mbalimbali ambao wanyama wengine duniani hawapatikani. Naam. Kwa hiyo tujivunie nchi yetu, lakini tuwaombee dua viongozi wetu. Basi baada ya hapo, nawashukuru sana ndugu zangu wa Tanzania, wasiokuwa Tanzania, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema. Wale wote ambao wana maradhi katika mahospitali, Mwenyezi Mungu awape shifa. Naam, baada ya hapo mimi nawashukuru sana, nawatakia mchana mwema, asanteni.